Mtoto aliyeokotwa Mwangika kwa sasa anatunzwa chini ya usimamizi wa ustawi wa jamii hapa jijini Mwanza katika kituo kimojawapo ambacho tutakihifadhi kwa sababu za kiusalama. Na katika mahojiano ambayo tunaendelea kuyafanya na mtoto huyo katika hali yenye utulivu wa hali ya juu, mtoto huyo ambaye baada ya kuhojiwa sana ameweza kutueleza kwamba jina lake anaitwa Musa. Ametaja jina lake moja tu kwamba anaitwa Musa na wala sio Mabilika. Mtoto huyo anaendelea kuhojiwa zaidi na jeshi la polisi tukishirikiana na watu wa ustawi wa jamii pamoja na madaktari. Tumeendelea kuangalia afya yake kwa ukaribu sana, na afya yake inaendelea kuwa nzuri, ni mwenye afya njema akiwa katika sehemu hii ambapo amehifadhiwa. Jeshi la polisi tunaomba kutoa taarifa kwa wananchi wote katika mkoa wa Mwanza na mara pengine kwamba kuna mtoto ambaye tunaye ana umri wa miaka 8, jina lake amejitaja kwamba anaitwa Musa, hajui wazazi wake wako wapi, hawezi kujieleza zaidi ya hapo. Wafike katika vituo vyetu vya polisi, jeshi la polisi mkoa wa Mwanza. Kama kuna mtu amepotelewa na mtoto, basi tuweze kushirikiana ili kuona kumtambua huyu mtoto tuliye naye, wazazi wake ni wakina nani, kwa sababu tunadhani kwamba pengine huyu mtoto amepotea kutoka kwenye mikono salama ya wazazi na anatakiwa kutafutiwa wazazi wake walipo ni wapi, na wala si hawa wa kijiji cha Salongwe waliojitokeza na kudai kwamba huyu mtoto amefufuka na huyu ndiye wa kwao. Lakini jeshi la polisi tunaamini kwamba Wilson Bulabu na Elena Robert walikuwa wanajua kabisa kwamba huyo mtoto aliyeokotwa katika kijiji cha Mwangika wilayani Kwimba hakuwa mtoto wao, kwa sababu ni muda mfupi sana ulikuwa umepita tangu mtoto wao halisi aliyefariki. Ni takriban siku 10 tu zilikuwa zimepita tangu mtoto wao afariki. Kwa hiyo isingekuwa rahisi wazazi wao ndani ya siku 10 wawe wameshamsahau yule mtoto wao. Tunawashikilia kwa mahojiano zaidi, kwa sababu kwa vitendo walivyofanya vinaonyesha kwamba kulikuwa kuna dalili za kutaka kumuiba yule mtoto, kwa sababu si mtoto wao, si mtoto wao, na walijua kabisa kwamba mtoto sio wa kwao. Walikuwa wanafanya makusudi wakitumia hayo mazingira yaliyojitokeza. Sasa wameshikiliwa na uchunguzi unaendelea kufanyika kwa kuwachukua mashahidi mbalimbali. Tutakapokuwa tumekamilisha uchunguzi wetu, na tutashirikisha ofisi ya mkuu wa mashtaka wa mkoa, jalada litapelekwa kwa ajili ya kusomwa na litatolewa maamuzi. Kama ushahidi utakuwa umethibitisha makosa ya kijinai yaliyofanywa na wao, basi watachukuliwa hatua stahiki kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu za nchi yetu.